Organization, wewe ni shahidi kwa kazi zilizofanywa na Mheshimiwa Rais wetu katika siku 100.
Naam. Ndio. Ndio.
Una lipi la kuambia wananchi? Karibu.
Kwanza mimi nachosema kwanza, kwa maana wananchi waendelee kuwa na matumaini makubwa sana ya serikali yao ya CCM kama walivyotuamini kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, basi waendelee kutuamini katika serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nataka kusema tuwe na matumaini makubwa sana wa Tanzania, na kuwa na imani na Mheshimiwa Rais si kwa maana ya wananchi tu, hata na sisi wenyewe ni viongozi wa CCM tunapaswa tuwe na imani hiyo. Mheshimiwa Rais kwenye siku zake 100 amefanya mambo makubwa sana na bado anaendelea kufanya mambo makubwa sana. Lakini kikubwa ambacho kinaonekana, Mheshimiwa Rais ameanza kutoa uhuru wa vyombo vya habari, kitu ambacho kipo na kinaonekana dhahiri sasa. Lakini Mheshimiwa Rais unaona amepanua wigo mpana wa demokrasia. Watu sasa hivi wameanza kuzungumza, watu wameanza kutoa matamko. Yote ni kwa sababu Mheshimiwa Rais ameanza sasa kutoa taswira ya demokrasia, kila mtu awe na uhuru wa kuongea. Lakini kikubwa, pamoja na kuwapa watu fursa ya kuzungumza, fursa ya vyombo vya habari kuandika, vyombo vya habari kutangaza, lakini unapopewa uhuru, uhuru nao una mipaka yake. Mimi nataka niaase tu kwa wale ambao wamepewa demokrasia ya kisiasa, demokrasia ya kuzungumza, demokrasia ya kufanya kile ambacho wao wanajisikia, wasivuke mipaka ya utawala wa nchi, wasivuke mipaka ya kikatiba, wasivuke mipaka ya kisheria. Lakini hata vyombo vya habari ambavyo vimepewa uhuru wa kuandika na wa kutamka na wa kutangaza, na vyenyewe vile vile vimepewa kwa mujibu wa sheria, vimepewa kwa mujibu wa utaratibu. Ni vizuri basi vikaenda katika misingi ya utaratibu, vikafuata misingi ya kisheria. Lakini Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa kama nilivyosema kwenye miundombinu, kwa maana barabara, kwenye reli, kwenye swala la umeme, jambo ambalo halikutegemewa. Kutoka kwenye umeme kutoka kwenye 350,000, 400,000, sehemu nyingine kujiunganishia umeme mpaka 27,000 kwa Mtanzania yoyote mahala popote alipo. Jambo hili ni kubwa sana sana sana. Na kwa kuwa na sisi wengine tunaishi katika mazingira ya kawaida kabisa, tunaishi na wananchi wa kawaida, jambo hili wananchi wamelipokea kwa faraja kubwa sana. Kitu ambacho sasa wanasubiria wananchi kwa asilimia kubwa ni namna ambavyo sasa watapata punguzo la unity. Swala kuunganishwa kwa umeme kupungua ni jambo moja, swala kupungua unit ni jambo jingine. Lakini kwa kuwa serikali ya CCM ni serikali sikivu na inajali maslahi mapana ya wananchi wake, na bado tuna matumaini makubwa sana kupitia rais wetu huyu, hilo jambo litaenda kutekelezeka pamoja na serikali ya CCM iliyokuwepo madarakani.